Kilio cha wajasiriamali wadogo katika mkoa wa Mtwara ambao wameliomba shirika la viwango nchini TBS kupunguza masharti ili waweze kupata nembo ya ubora katika bidhaa wanazotengeneza ambao itawasaidia kupanua wigo wa masoko ya bidhaa zao. Tuungane na Martina Ngulumbi.
Wajasiriamali wadogo wa mkoa wa Mtwara wakiwa kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo wajasiriamali wanaotumia zao la muhogo kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Lengo la mafunzo haya ni kuunga juhudi za serikali kilimo biashara. Tunataka wakulima waongeze thamani kwenye mazao yao, wafanye biashara.
Wakizungumza kwenye mafunzo hayo, baadhi ya wajasiriamali wanatoa ombi hili kwa shirika la viwango nchini.
Kupata nembo ya ubora inabidi uwe na jengo ambalo unazalishia. Kwa wasindikaji wengi tulio katika wilaya yetu ya Masasi tuna majengo, ila majengo tulionayo tunatumia tu kwa usindikaji, ila masharti ya TBS yako mpaka wana sehemu ya kubadilishia nguo wafanyakazi, uwe na vigezo vile vinavyotakiwa, uwe na mitambo ile ya kusindikia, ambao wajasiriamali wengi na wasindikaji wengi wa Masasi wanatumia njia zile ambazo wamefundishwa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO.
Akitoa nasaha zake kwa wajasiriamali hao, mkuu wa wilaya ya Masasi Claudia Kita amewaasa wajasiriamali kuendelea kutengeneza bidhaa zinazotumia zao la muhogo ili kuhamasisha kilimo cha muhogo.
Kwa kuwa muhogo unalipa kama tunavyojua, unauza na unakula chakula na pia ni zao la biashara, basi wapanue mashamba ya muhogo wakulima wote.
Mkoa wa Mtwara una wajasiriamali zaidi ya 1000, lakini waliofanikiwa kupata nembo ya TBS wako chini ya 30. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.